Sana ndugu waombolezaji. Naitwa Mwalimu Sauli Mwaisenye, nimesimama kwa niaba yangu binafsi, lakini pia kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Mary Mwanjelwa, naibu waziri wa utumishi na utawala bora, ambaye alikuwa ni rafiki na marehemu John Mwenisongole. Mheshimiwa Mwanjelwa amenituma nitoe pole sana kwa familia, hususan mjane wa marehemu. Amenituma niwakilishe bahasha, lakini amesema wataendelea kuwasiliana na mjane wa marehemu kwa hatua zingine. Lakini na mimi kama rafiki ya John, John amekuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa wilaya ya Ileje, mimi nikiwa mwenyekiti wa wilaya ya Chunya, na wote tukiwa walimu kitaaluma. Kwa nitamkumbuka John kwa sababu tulikuwa naye jirani. Nachoweza kusema shemeji, tupo kwenye mchakato, tunaendelea kutafuta maisha. Nafahamu kaka yangu amekuachia familia kubwa ya kutosha. Kwa hiyo nitaomba mtoto mmoja atakapokuwa anaanza sekondari, basi tuweze kuwasiliana na mimi, nitabeba hilo jukumu. Basi nirudie tena kutoa pole, lakini niseme lipo tumaini kwenye vitabu vitakatifu vya Mwenyezi Mungu, anasema yeye ndiye mme wa wajane. Kwa hiyo shemeji yangu, unaye mme ambaye yuko hai leo, kesho na hata milele. Naomba niwasilishe bahasha kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Mary Mwanjelwa.
Maalum Neema Ndabila.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Poleni na msiba, poleni sana ndugu zangu Wanaileje, nikiwa kama dada lakini kama kiongozi wa wanawake mkoa wa Songwe, niseme tu mimi John alikuwa ni rafiki yangu sana. Yaani kama alivyoelezea mwalimu hapa, wakati wao ni wenyeviti wa vijana wa wilaya, mimi nilikuwa ni mjumbe wao wa Baraza Kuu la Vijana Taifa. Kwa tulikuwa tunafanya kazi kwa ushirikiano, tulikuwa na mahusiano ya karibu sana. Msiba huu kwangu binafsi umeniumiza, umenigusa. Yaani mpaka nimekimbia kuja hapa, haikuwa rahisi, lakini Mwenyezi Mungu kaniwezesha walau niweze kushiriki pamoja na wenzangu kumsindikiza John. Sisi tunachomwombea wifi yetu, mi Beatrice kwangu ni wifi, ndio tumezoea kuitana hivyo, kwamba Mwenyezi Mungu amtie nguvu, amfunge mkanda wa kipekee. Kuondokewa na mume sio jambo dogo, ni Mungu tu anayeweza kuwa mfariji wake, na Mungu amtie nguvu katika kulea watoto. Na kwa sababu yeye ni wifi yetu, ina maana tuna uwezo wa kuwasiliana kwa mengi. Naamini Mungu hatamwacha, atakuwa naye wakati wote. Na mimi kama kiongozi ambaye nimekuwa rafiki wa John, siwezi kumwacha wifi yangu aibike.
Itakuwaje